Kiongozi wa Azimio ambaye alikuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga, Martha Karua, ameikashifu vikali serikali kwa kuwakamata baadhi ya viongozi kwa lengo la kusambaratisha maandamano ya siku 3 mfululizo ambayo yameanza leo. Wabunge waliokamatwa ni Paul Ongili maarufu Babu Owino wa Embakasi Mashariki, ambaye alitiwa mbaroni jana katika uwanja wa JKIA alipowasili kutoka Mombasa. Mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga na spika wa bunge la Kilifi Teddy Mwambire, ambao walidaiwa walishiriki shughuli za maandamano katika eneo la Mtwapa. Mwakilishi wa wadi wa Mabatini Wilfred Odalo, Redson Onyango ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Ngei na Eric Otieno na Anthony Osula ambao wanahudumu katika serikali ya kaunti ya Nairobi pia wametiwa nguvuni. Mlinzi wa Raila Odinga kwa jina Morris Ogeta na msemaji wa Raila Odinga Dennis Onyango vilevile walikamatwa. Watu hao wote hawajulikani wanakozuiliwa. Viongozi wa Azimio wanasema njama hiyo haitayumbisha wala kusambaratisha muungano. Hayo yakijiri, kuna mpango wa kuwasaka na kuwatia mbaroni wakuu wa Azimio wakiwemo Raila Odinga, Martha Karua, Jeremiah Kioni, Mwangi wa Iria, Stephen Kalonzo na Eugene Wamalwa ambao hawajulikani waliko. Ila duru zinaarifu kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga alipokea matibabu Nairobi Hospital na kwenda Mombasa anakokutana na viongozi wengine wa Azimio. Wakati wa wakili Danson Omari amefika mahakamani na kuwasilisha ombi la kutaka mahakama iamuru serikali kusema wanakozuiliwa Babu Owino na wengine ambao wangali wanatafutwa. Franklin Wallah, K24, saa 1.